Pili wake Adamu na Eva aliitwa Abeli, mchungaji wa kondoo.
Watoto wawili hao walisonga mbele, siku baada ya siku na maisha yao. Kaini akashikamana na ukulima wake, Abeli vile vile akashikamana na uchungaji. Kaini akashikamana na ukulima wake, Abeli vile vile akashikamana na uchungaji. Siku ilipotimia ya kutoa sadaka ya shukurani kwa Bwana, ni hakika siku ile, siku ilipotimia ya kutoa dhabihu ya kuteketeza kwa Bwana, ni hakika siku ile Kaini akajenga madhabahu yake, naye Abeli akajenga madhabahu yake. Kaini akajenga madhabahu yake, naye Abeli akajenga madhabahu yake. Abeli, mtoto mwema sana, alitoa sadaka nzuri sana sana kwa Bwana. Abeli mwenye utaratibu, alitoa sadaka ya kupendeza kwa Bwana wake.
Kondoo nzuri sana katikati ya zingine akaileta. Kondoo nzuri sana katikati ya zingine akaiweka madhabahuni, madhabahuni ili iwe dhabihu. Kondoo nzuri sana katikati ya zingine akaileta. Kondoo nzuri sana katikati ya zingine akaiweka madhabahuni, madhabahuni ili iwe dhabihu.
Sadaka ya Kaini ilimchukiza Mungu, sadaka ya Abeli ndiyo ilimpendeza Mungu. Sadaka ya Kaini ilimchukiza Mungu, sadaka ya Abeli ndiyo ilimpendeza Mungu.
Ni nani, ni nani mjinga? Vijana, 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 vijana na wasichana. Ni nani, ni nani mjinga kama Kaini? Aye, ni nani mjinga? Ni nani, ni nani mjinga? Wa baba na wa mama, ni nani mjinga? Ni nani, ni nani mjinga kama Kaini? Aye, ni nani mjinga? Kati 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 yenu nani mwenye akili? Katikati yenu wa mama, nani mwenye akili? Katikati yenu wa baba, nani mwenye akili kama Abeli?
Baba yangu, ikiwa umekubali jina la Yesu, wewe ni mwenye, wewe mwenye akili, wewe ni mwenye, wewe mwenye akili. Mama yangu, nawe ikiwa umeamini jina la Yesu, wewe ni mwenye, wewe mwenye akili, wewe ni mwenye, wewe mwenye akili.